Sebana, macho na masikio ya Tanzania kutoka sehemu mbalimbali ni kuona kwamba ni nani atakayechukua nafasi katika nafasi ya urais, ubunge pamoja na udiwani katika majimbo. Of course, kila chama kimesimamisha mtu ambaye wanamwamini na wanaoamini huenda atatetea nafasi aliyokuwa nayo ama atasimama tena upya, kama ambavyo tumeona baadhi ya vyama vimeteua wagombea wapya katika majimbo of course ambayo yameorodheshwa. Bana, kwa upande wa CCM tayari wameshajihakikishia kuna baadhi ya wabunge 18 ambao tayari wameshapitishwa katika chaguzi ya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Hawana cha kuhangaika zaidi kwa sasa, wanaenda katika majimbo yao kukusanya kero za wananchi. Lakini si hilo tu, pia wanasaidia katika kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais, na kupitia wananchi wamekuwa wakiwaombea kura ili aweze kupata nafasi tena ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamemsimamisha Tundu Antipas Lissu ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama hicho chini ya Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ndiye mwenyekiti na ndiye ambaye siku ya leo ningependa tumzungumzie. Bana Freeman Aikaeli Mbowe amekuwa ni kiongozi wa jimbo la Hai lililopo huko mkoani Kilimanjaro kwa muda sasa, na kitu ambacho kimetokea katika mkutano wake ni kitu cha kushangaza of course. Na ndani ya G Media TZ nimeweza kukuwekea video hiyo uweze kutazama na kwa namna ambavyo wananchi wa kule Hai mkoani Kilimanjaro wameweza kumpokea Freeman Aikaeli Mbowe katika kile ambacho alikizungumza, na zaidi wengi wao tumeona wakimzomea na akimuuliza kwamba katika miaka 5 ni kitu gani ambacho umekifanya. Lakini achilia mbali na hilo, mwishoni kabisa kuna baadhi ya wananchi ambao walisimama na kuamua kuzungumza kwa undani kuhusiana na uhusiano uliopo baina ya jimbo hilo pamoja na Freeman Aikaeli Mbowe. Bana, kwa upande wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo hilo amejipanga kuhakikisha kwamba wanamng'oa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na tumeona wananchi kwa upande wao wamecharuka kama ambavyo utapata fursa ya kutazama katika video hiyo. Kisha usisahau kunipa maoni yako hapo chini, kwani maoni yako huwa ni muhimu sana na tunayafanyia kazi kila kukicha katika maboresho ya vipindi pamoja na taarifa kama ambavyo kusogezea. Kisha hebu pata time ya kumwangalia Freeman Aikaeli Mbowe, alafu hebu drop comment yako hapo chini uniambie kwamba ni kitu gani ambacho umekiona na ilikuwa inastahili wananchi kumfanyia kile ambacho alimfanyia GM behind the MIC ama.
Wa Chadema na mnapata nafasi ya kuisikiliza Chadema kwa sababu mbunge wenu ni wa Chadema.
Sema miaka 5 umefanya nini mheshimiwa?
Tulieni, tulieni.
Sema miaka 5 umefanya nini?
Namshangaa Mbowe anatukana serikali ya awamu ya tano. Serikali ya awamu ya tano imeweza kututengenezea reli. Sasa hivi tunapata usafiri wa reli kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha. Mimi mwenyewe nimesafiri nayo. Alitaka nini Rais Magufuli afanye zaidi? Yeye ametufanyia nini kimoja katika wilaya ya Hai?
Wakazi wa eneo hii, wa kata hii, tumechoka na kero za mbunge. Kila baada ya karibia na mwisho wa kwenda kwenye mwaka wa uchaguzi ndio anakuja kulalamika, kupiga piga makelele. Hana agenda ya maendeleo, hana agenda ya chochote alichokifanya kama mbunge. Vyoo vya mashule vimeshinda, DC ndio anaingia. Vyoo vya mashule vimeshinda, DC ndio anashughulikia. Mbunge kama mbunge hatumtaki.
Hajatufanyia chochote.
Hajaita hata mkutano kuanzia amechaguliwa.
Hatujawahi.
Maendeleo gani katupa?
Brothers, guys.
Kwa nini asiite hata mkutano wa wananchi?
Sorry bro. Mheshimiwa mbunge tangu 2015 hajawahi kuita mkutano.
Kwani
Hilo la kwanza, weka pembeni. Mheshimiwa, hapa Longoi, hapa kwetu Longoi kuna issue ya SACCOS milioni 90. Alisimamia Mheshimiwa Sabaya, ndio alipambana milioni 90 karudi. Achana na hilo brother. Mheshimiwa Freeman Mbowe kila akija kwenye jimbo letu anaongea kuhusu Tundu Lissu, anamtukana Mheshimiwa Rais, lakini rais huyo kila siku anatupambania na kutuhangaikia. Yeye ametufanyia nini?
Barabara pale kuna nini? Madimbwi yamejaa pale. Nenda barabara ya kwenda pale, barabara ya kwenda Pareni imejaa maji kama vile hakuna mbunge.
Kijiji hakina madarasa, hakina nini. Maji hapa ya watoto wanaenda shule.
Shida ya kura zetu sisi. Leo nimekuja kupata nini? Sisi
Tatizo la Mbowe. Anakuja kanda ya tambarare. Hajawahi kutusaidia hata siku moja. Kila siku sisi tunaangalia televisheni, tunaangalia video. Hatujawahi kumuona akituombea msaada wa aina yoyote jimbo hili la kanda ya tambarare hata siku moja. Kuombea barabara, kuombea chochote. Lakini baada ya miaka 5 anakuja kuchukua kura. Maana sisi tumekuwa ni mbuzi wa Krismasi. Ikifika mwezi wa 12 ndio mtu anakuja kutuone boma kamili.
Mheshimiwa Magufuli wetu ni rais, ametusaidia elimu bure, zahanati, maji.